Mtazamaji wa Kigogo TV, nipo na Q BOY Msafi, mmoja kati ya madizaina wakubwa sana hapa Tanzania, akiwa kaishafanya kazi na wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi. Q BOY, mambo vipi?
Mambo, namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mungu yani. In short,
Leo katika kusherehekea mwaka mmoja wa Clouds Plus, watu mbalimbali maarufu na mashuhuri wamefika hapa, na wewe ni kati ya watu mashuhuri ambao wamefika hapa, unajisikiaje?
mimi naweza kusema ni faraja kubwa sana kwa sababu moja ya kutoa support pia, ukitazama shughuli iliyokuwepo hapa ni moja ya kuwa support au kuonyesha au kuchangia na watoto ambao ni mayatima. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kiasi ya kwamba kuwapa na wao faraja ya kuweza kujisikia kwamba hatujawatenga. Yaani mimi kwangu naweza kusema kwamba moja ya kuwasaidia mayatima ni moja ya mlango ambao Mungu anaupenda, kwa sababu ujue yatima anakuwa ni mpweke, alafu wewe ukionyesha juhudi ya kuweza kumpa support, kwa hiyo Mungu pia anakuwa anakushika mkono. Kwa hiyo mimi najisikia faraja kubwa sana.
Naomba tu wasanii wadau mbalimbali tushirikiane pamoja na watoto hawa kwa ajili ya kupiga nao stori mbalimbali za kimaisha, Kwa sababu kunao wadau mbalimbali, kunao sekta mbalimbali ambazo ziko hapa za uigizaji, sanaa pamoja na tamthilia.
Q BOY, mimi nitaweza nikakuita ni talented, kwa maana Watanzania wengi walikufahamu kupitia ubunifu wa mavazi, lakini mwisho wa siku umetoa vibao vyako vya muziki ambao vimefanya vizuri, ikiwemo Muga Chele na vibao vingine.
Kunao wasanii wa muziki.
Una project nyingine inakuja,
Kwa hivyo unaweza kukaa na mtoto ukazungumza naye vizuri, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yao, tuko hapa kwa ajili ya kuonesha moyo.
Kiukweli ni swala lipo under carpet, lakini ni waahidi tu baada ya Eid nafikiri wataelewa nini namaanisha, lakini tuwe na subra, tuvute subra, tupate Eid, tufunge kwa amani, alafu mbeleni huko kuna matukio mengi mengi sana ambayo tutayatoa na Mungu atatusaidia inshallah.
Na Clouds Plus Television tukaona tuje hapa kupitia kituo hiki kikubwa kabisa cha Mijengo Galeria Ofa December ili kwa ajili ya kushiriki nao futari ya pamoja kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim.
na kuna habari zinaendelea kuwa sasa hivi umekuwa designer wa Young Dee, ni kweli au ni tetesi?
Kwa hivyo kama unamuona mtoto ama mgeni wako tafadhali, naomba tu upige naye story, zungumza naye, mfariji kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaye ndoto yake kubwa kabisa ya kuwa mtu fulani.
Hapana, mimi nilikuwa tu nafanya kazi na Young Dee, ni mmoja wa watu ambao nafanya nao kazi au nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini siko base kwamba ni official nafanya kazi na msanii kama Young Dee, hapana.
Kuna ambao wanaotamani kuwa madaktari, kuna ambao wanatamani kuwa wasanii kama ninyi ambao mko hapa, kuna ambao wanaotamani kuwa madirekta kupitia kampuni mbalimbali, kuna ambao wanaotamani kuwa manesi.
Ni mmoja ya watu ambao nafanya nao kazi. Kama nilivyofungua duka langu hivi la VVO, nimeweka mlango wazi kuweza kumpa fursa kila kijana ambaye anaitaka tufanye naye kazi akaribie dukani na tuweze kufanya kazi, na duka lipo Mwananyamala A.
Kwa hivyo piga naye story, mshauri,
Nashukuru sana Q BOY.
Ndio, na mimi nashukuru pia.
Huyo ni Q BOY Msafi, moja kati ya madizaina wakubwa ndani na nje ya nchi ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia mavazi pamoja na muziki.
Nafikiri kwamba futari iko tayari kwa ajili yetu. Kwa hivyo wataanza watoto hawa kwa ajili ya kuchukua chakula, alafu sisi watu wazima tutafuata kupitia njia ambayo itachukua futari hiyo.
Hii ni Kigogo TV, endelea kututazama. Jina langu naitwa Save Simba.
Karibuni sana na asante sana.